Wendi.
Kazinduka, kazinduka, kazinduka Mwandola. Kazinduka huyo jamani mwe. Asante Mungu. Haleluya. Huyo kazinduka.
Ndugu yenu ameshaweza kuzinduka, ila hatakuwa na uwezo wa kuongea. Cha msingi sasa inabidi mmuandalie haraka sana chakula aweze kula.
Asante Mwandola. Nashukuru.
Hataweza kuongea. Nani? We Kalunde, hebu ingia mle ndani, umeelewa? Kuna twali kidogo. Kuna twali kidogo na maharage nilibakisha jana usiku. Hebu jaribu kuchemsha chemsha mpe ale. Umeelewa? Changamka haraka. Mwandola we.
Lango na
Umetisha, nimekubali.
mimi uwezo wangu ndipo ulipoishia. Palipobaki inabidi mpambane, mjue namna gani mnamtibia. Kinachoniuma zaidi ni kumkosa Sura Mbili, kwa sababu Sura Mbili alikuwa ndo msaada pekee kwa kaka yake Mwanji. Mwanji, usiogope wala usihuzunike. Kila kitu kinakuwaga na mwanzo na mwisho. Nguvu zako zitarudi tu. Ni kuendelea tu kupambana na kutafuta njia namna gani tutazirudisha hizo nguvu zako.
Sawa, mimi nakushukuru sana Mwandola, nakushukuru sana. Nenda kawasalimie huko kwenye ufalme wa Lango, waambie nashukuru kwa kuweza kumzindua huyu mama. Umeelewa? Lakini kuombe kitu kimoja, mtakapohitaji msaada tu msisite kunisaidia, kwa sababu nyinyi ndio watu nawategemea. Maana ndo kama hivyo mdogo wangu Sura Mbili hajulikani kapotelea wapi, kaenda kijiji gani, ananichanganya, ila nashukuru.
Sawa, mimi nadhani niwaache, maana himaya ya Lango itakuwa inanisubiri kwa ajili ya kwenda kuimarisha ulinzi.
Kalunde, mlishe, mlishe ale. Umeelewa? Alafu baada ya kumaliza kumlisha chakula, kamtafutie maji aoge. Toka amemchukua wale mbwa hajawahi kuoga. Muogeshe na kuomba. Si unasikia mwenyewe hajaoga.
Habari yako Kibangule?
Salama. Vipi kuhusu habari yako?
Niko salama. Salome, habari yako?
Salama.
Ni wapi unaelekea? Maana huu mguu nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Kuna sehemu ya muhimu sana tunaelekea. Kwa hiyo naomba uniache niondoke naye.
Shida nilionayo mimi ni ya muhimu sana kuonana na Salome kuliko hata ya kwako.
Hapana. Shida yangu ndo ya muhimu sana kuliko ya kwako. Kwa hiyo sina budi kuondoka naye.
Salome, naomba tuondoke, maana shida ni ya muhimu sana. Tuondoke.
Ni wewe. Wivi, nimekutafuta sana sana. Wivi, nimekutafuta sana sijakupata. Nimeishi maisha ya upweke sana. Wivi, uko sawa lakini? Wivi, maisha yangu bila wewe yalikuwa ni magumu mno. Nilikuwa naishi kwenye nyumba lakini nilikuwa nahisi kama naishi kaburini. Naumia sana, huongei. Lakini kwa kuwa nimekuona, moyo wangu umesharidhika. Najua utakuwa sawa tu. Kalunde, nakushukuru sana wewe na Mwanji. Mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu pamoja na wifi yangu. Sina cha kuwalipa kwa kweli, ila huyo Mungu alowatuma nyie msaidie wifi yangu ndio huyo huyo mwenye uwezo wa kuwalipa. Nawashukuru sana sana. Leo namuona wifi yangu ni kwa sababu yenu.
Usijali Salome, sisi ni watu ambao tumetumwa kuja kusaidia watu. Lakini hata hivyo, mimi na Mwanji tuna maagano makubwa sana na wifi yako. Kwa hiyo usijali.
Kumbe ndo huyu mpumbafu kimbaumbao mifupa mikavu ndo kamchukua huyu mama mjamzito. Halafu nikikutana najifanya kwamba hajui lolote. Yaani mpaka nigombanisha na kijana wangu Kibangule, kijana wangu wa maana kabisa. Sasa sikajifanya kitimoto, nitamkaanga na adhabu yake itakuwa ni kubwa sana. Ngoja nikamtafute, na ndipo atajua kwamba mimi ndo Mkolela. Siku ile nimeshuka kwenye helikopta yangu nikikuheshimu kabisa kwa taazima na nikiamini kabisa kwamba wewe ni mganga wangu wa maana, lakini kumbe unatuchezea mchezo. Na siku hiyo nimekuuliza kuhusu kijana wangu Kibangule, ukanihakikishia kwamba yeye ndiye aliyehusika kumtosha yule mama mjamzito. Nilikuuliza mara ya pili, nikakwambia kabisa kwamba Kalunde, kama utanidanganya kwa hili, nitakachokuja kufanya ni kitu kibaya. Lakini ulithibitisha ukaniambia kwamba ni yeye Kibangule mwenyewe. Kwa sasa nimeshagundua tayari, yaani wewe na Mwanji ndio mmehusika kumtosha yule mama mjamzito. Na kama unavyojua, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Nadhani sasa utakuwa umeiva, na kama nilivyokuahidi, maana ahadi zangu huwa nikiahidi mara nyingi huwa hazifeli. Nilikuahidi nitakuua. Kwa hiyo siwezi kuua hivi hivi tu kirahisi, yani nitakuwa nimeonyesha uzembe wa hali ya juu. Si unajua hata mpishi anapopika mboga huwa ni lazima ili ajue ya kwamba chumvi imekolea, na bati haliwezi kukaa juu ya nyumba bila kupigiliwa misumari. Kwa hiyo nadhani ndio muda mwafaka sasa mimi wa kupigilia msumari, na vile ulivyo kimbaombao nitakutafuna hivyo hivyo. Si unajua tena.
Mkolela, mbona mimi sijamchukua huyo mwanamke mjamzito?
Acha ujinga Kalunde, na usinifanye kuwa kwamba mimi ni mtoto mdogo. Yaani mimi nimewaona kwa macho yangu kabisa mnatoka na yule mama mjamzito, alafu leo unaleta mikelele kelele kama chula wakati wa mvua. Kwa leo lazima nikulambe, kama unavyojua ni taratibu kama bata, eh? Si unafahamu? Mtoto umenoneana. Yaani hapa nafikiria tu ni staili gani nikuweke. Leo ni mwendo wa taratibu kama bata.
Mkolela, mbona mimi sijamchukua huyo mwanamke mjamzito? Usiniue Mkolela. Mkolela, usiniue.
Hauna cha kujitetea leo, maana umetusumbua sana. We ni mwongo mkubwa. Leo lazima nikakuweke. Kiukweli sikuamini kama itakuwa hivi. Yaani nimejikuta ni kama vile naendesha baja ile mineso mineso ile. Kumbe nimegundua kweli yaliyomo yamo. Si kama unavyojua nimekula hadi nikajilambalamba, yani ni kama kitoto kinakunywa uji wa ulezi. Kwa hiyo nikwambie sasa Kalunde, jinsi nilivyokuwa nimeahidi ya kwamba kama utanidanganya nitakuua, ahadi zangu huwa hazipotei, hata kama utakuwa umenifanyia nini. Nadhani sasa huu ndo muda mwafaka wa kwenda kukuua, na naenda kukuua kifo kibaya sana, kama nilivyokuambia, kifo cha mbwa mwizi.
Mkolela!
Mkolea, nimeshajua kila kitu ya kwamba wewe ndio umemchukua yule mama mjamzito. Na ulipogundua kwamba umemchukua yule mama mjamzito, ukaja kunidanganya kwamba yule mama mjamzito amechukuliwa. Sasa nimeshajua kila kitu. Kwa hiyo lile kofi ulilonipiga kwa sasa naugulia maumivu yake. Na ule mpango wa kumtafuta yule mwanamke, kumbe nilikuwa sahihi. Kwa sababu wewe ni msaliti. Na kitu kingine usisahau, mimi ndio mtu wa kwanza kugundua kifaa like Fyokora gani. Sasa nganga tu nganga, vita tu vita, utanitambua.
Una bahati yako, nilikuwa na kulamba, lakini hata hapo hujanikimbia. Lazima nitakushika tu. Ni lazima nikuadabishe, na hayo manywele yako nitayanyonyoa kama manyoya ya kuku. Na nitakuzika kichwa chini miguu juu. Lazima nikulambe.